Karibu tena. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Sema Mungu ni muujiza. Sema neno la Bwana ni muujiza. Sema sauti ya Mungu ni muujiza. Sauti ya Mungu ni muujiza. Mungu akisema ni muujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunacheka 5 minutes. Merci Bwana. Ah, unaniokoa maasi hapo. 5 minutes janjishe tu. Halo twende. Aya. Mara hiyo utacheka sana, juu Mungu ashakuinua. Uko mudimension gani ya macheko? Usichekee mu distraction. Chekea kule mshukurani. Chekea. Uko mudimension gani? Usichekee hapa. Chekea hapa, chekea kule. Yulu kwa. Kuchekea mumatiere. Ile ni dimension. Unachekea mumatiere. Unachekea wapi? Mukomerse. Mwingine mara moja sacha meno nje tu, mara moja yacha nje. Tena na haiko nacheka, anaacha. Laugh. Oh, hallelujah. Macheko ni kazi kubengine. Oh, niko je kule kuple. Ile kuple ko kukia ngapi?
Oh. Eh. Oh. Oh. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko naongea juu ya kiburi ya nafsi. Amen. Ay. Kiburi ya nafsi haisiki yake neno wa Mungu. Amina. Réalité yote, kawaida yote ya banadamu, réalité des hommes yote iko kiburi ya nafsi. Mungu nanisikia. Kawaida yote ya batu kuishi iko kiburi ya nafsi. Na niko nakwambia wokovu haiko tu kuacha pombe, haiko tu kuacha busharati, haiko tu kuacha bwizi, haiko tu kuchoma mahirizi. Wokovu haiko tu kuacha kugombana, lakini wokovu iko transformation de la vie. Esprit inashanjaka. Roho itabadilika na mwili itafanya nini? Itabadilika. Maisha naye inabadilikaka. Ase moyo uligeuzwa na vile maisha sa Yesu alipoingia. Yesu akiingia maisha ya mtu, mroho ya mtu, uyo gisi maisha inageuka, moyo inageuka. Moyo wa hasira haikuwake tena, moyo ya chuki haikuwake tena, moyo ya wivu haikuwake tena, roho ya mauaji ya ubaguzi haikuwake tena. Roho ya fitina, roho ya uchawi haikuwake tena. Amen. Na nikakwambia uwezo ya Mungu iko munene. Elewa kwanza bie ile uisulinye bie mkichwa wako, sulinye gisi Mungu ni neno. Mungu ni neno. Soma mu Hébreu chapitre mu Nombre, Hesabu, Nombre chapitre 19 verset 23.
Hesabu 19:23, tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
23 iko 22 hapo.
23.
23
Nombre 19 23.
inaisha 22.
Ah, 23 19. 23 uipate pale. 23 19.
23 19.
Ah, nisamee. Nombre 23 19. Mungu anihurumie na nyinyi mnihurumie.
Amen. Hesabu 23 19, tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mungu si mtu
Mungu si mutu aseme uongo,
aseme uongo, wala mwana wa mtu ajute.
wala mwana wa mtu ajute.
Amesema naye hatalifanya,
Amesema naye hata alifanya,
au amenena naye hatalitimiza.
amenena naye hata alitimiza.
Amen.
Amen. Unasikia? Ase Mungu si mutu. Kwanza ukamate pale. Mungu haiko mutu, me Mungu anakia kikala mumutu. Ambia kwanza mwenzako zima, Mungu haiko mutu. Juu unaona kwenye tulipokazana sana na ile kuiandika muroho wako na mufahamu wako. Juu hata na maombi mtu unakutanaka na alishaomba. Sasa unasema mimi nainua macho yangu, unakuko materme zenye zilituangamizaka na zikaacha tukateseka na bamingi bashaka kufa na banapotea. Mu materme gani? Sa biku natuambia gisi ye Mungu atakuyaka si hivi, anashimama hapa yulu mwanga na kila ilicho tafanya nini itamuona. Na mpaka sai wengine wanajua tu vile Oro ye Mungu ni nini? Ni neno. Mungu nanifata. Mungu ni neno. Andika bie, Mungu ni nani? Ni neno. Ase katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na nani? Na Mungu. Jean chapitre 1er ku premier verset. Mungu alikuwa pamoja na katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Nikakwambia Mungu ni kusema uwezo yenyeko juu ya uwezo yote. Sababu bwana Mungu ni neno, maana yake anakuambia uwezo yenyeko juu ya mawezo yote ni neno, na ile neno ilikuwa pamoja na uwezo, na ile neno ilikuwa uwezo, njo ilikuwa Mungu. Akili yote ilijuaka gisi Mungu ni nyumba yake njo hiki kisomo. Mnanifuata? Ukiona hata kisomo fazi huku mtu anaona njo nyumba ya nani? Ya Mungu. Lakini mie ndakwambia nyumba ya Mungu ni neno yake. Mungu anaikala muneno wake. Unaweza kuya umu, unalala na umu, unashinda na umu. Kama hautaweza kuikala muneno, hauyaweza kuikala mumsamaha, hauyaweza kuikala mumapendo, hauyaweza hata haulale mumapendo, haulale msamaha, haulale mfuraha, haulale, hautiiki sauti ya Mungu. Mimi nakwambia kila Mkristo inaomba unakuwa na kamata priere mpaka Roho wa Mungu aikale ndani yako, na unakuwa naomba Baba nisikilizishe Roho Mtakatifu. Juu sa unaokoka unakuwa njo kwa mikono ya Roho ya Mungu. Mungu unanifuata. Sa mimi nakukubali. Si unaona mimba ya Yesu? Mimba ya Yesu ase Luc chapitre 1er unaanza ku 26e verset unashuka mpaka ku 38. Utakuta Gabriel iko naambia Maria, umejaliwa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tazama utachukua mimba. Naye anasema ndabeba mimba aye, ase kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana atakutulia, atakujia kwa nguvu. Mungu nafuata. Sana itikele sauti mara mwana mimbe ningi. Mnanifuata? Sasa hivi kunasema kubali damu ya Yesu juu usamehewe. Si unaona dhambi ya Adamu iliingiaka kupitia kushindwa neno. Sasa anaambia Adamu usikulake kwa ile tunda ya kujua uzuri na nini na ubaya. Ada sana ikulako. Tena ile tunda usiwazake ko pome, ubie ko mizabibu, ubie ko matunda moya hivi ko kule mwazi, hapana. Ile fruit mu Bible ukikuta biku na parler ko tunda, jua gise ni neno. Ile na ni neno. Ikwe tunda ya mubaya iko neno tu, maana uko kuya shetani. Tunda ya mzuri uko kuya Mungu. Sasa saa nasema usikulake, Adamu anakula. Ile yenyewe Adamu alikulaka tu, ase ikafungula macho yake. Akajua nini? Ubaya. Oro na alikuwa mumazuri. Na wewe senye huku unaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, usikasirike, unakasirika. Jua gisi macho yako tafunguka kuona magonjwa, kuona na njala, kuona na mateso. Maana jua angali ule ule Mungu wa jana na leo na hadi wapi? Milele. Maana akikataza kitu jua njo vile. Sa ikuna piganisha watu wakuchelewa kukia kukanisa. Mungu ananifuata. Ikuna bapigania. Juu anajua saa umeshindwa neno, macho itafunguka. Utaona magonjwa, utaona na wakukudharau, utaona kila utaona uharibifu. Ase macho ya Adamu ilifungukaka kuona nini? Mabaya. Oro na alikuwa naiko kule mumazuri, hajui magonjwa, hajui shida yote, hajui njala, hajui hivi. Mie mimi nasemaka hivi, mie mimi naitika neno wa Mungu. Si unasikia wanasema Mungu si mutu ili aseme nini? Uongo. Wakati yenye anasema anakia tuokoa. Maana kutuokoa ni kutuponesha. Si mnayagisi njale na lumaka.
Bupieto ni mlango ya zambi. Kutembea na mgulu, yo, kutembea na mgulu ni probleme Yesu. Haleluya. Ene likatala manake tu nili yo kwa na lengo. Ukikuwa na lengo utaweza. Me ukiishi tu hivi kawaida kawaida hautawezaka kitu. Unakuta bupieto, aha, ukienda na 1 kilometre ukiimaliza na roho wako haiyachafuka. Sema nuko na nguvu za roho. Tena wakishachoka anaanza bata klaksone na iko hapa, anasema unakosa njia hii barabara yote unaweza kosa njia. Supite kule. Ule naanza choka. Amina. Haleluya. Sasa mie niliitikaka na gisi unaniona hapa, mimi naitika gisi souffrance yote yenye naitwa mo souffrance, kila kitu yenye kuna luma kwa roho wako. Jua gisi natokana na désobéissance. Kuwe mwenye shakaokoka na kumwenye haya okokaka ikunatokana na nini? Na ignorance, manque de connaissance. Mais wewe mwenyewe kunafundishiwa verite, lazima transformation ikuwe kama uko na nini. Kama mtu kuna nia anabadilikaka na kusiku moya. Ile maneno ya Mungu anaendake kuna kutunza pole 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 zima yo. Basi bali tunzaka mwanamke wa kutoka damu pole pole. Si alitokaka pale pale na napona. Ukienda una mwanamke wa Kanana, saa hii kuna kuya, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu siwezi patia chakula ya batoto nini? Umbwa. Ase atana umbwe na kulaka makombo. Mpaka Yesu akasema imani ya hivi si yaionaka. Ase na mtoto wake akapona pale pale. Angali ule Yesu na mpaka sai haya badilikaka. Sasa ile maneno ya Mungu anatendaka pole pole iko kushindwa ya batu, tena iko makufuru. Iko makufuru. Sasa unasema Mungu anatendaka pole pole, hata mu masolo yako kule kunasaidia mtu, simwambie yake Mungu anatendaka pole pole. Ah? Mwambie Mungu anatendaka, jina yake njo Yesu. Niko Nazari ni wa present. Na hukumu wake na kiaka mpresent. Sasa sawa wako namfuata mfitiri atanitendeaka. Haone kisu kunampeleka mbali. Mfuate leo sawa na jina yake. Yeye iko na sai. Mungu ananifuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kisha saba nasema ni wa miujiza. Miujiza ni kitu yenye haukuwazia. Haukuwazia, haukungoya, manake mu maisha yako unakutana niko incapable, hii siwezi weza siska. Kisha sasa kwa Mungu, haleluya, yeye inawezekana. Sasa umeitika msikwake naanza miujiza na kiaka après beaucoup des années, jamais na sai gisi niko naongea hapa miujiza kuna ingia. Banasema tunajenga juu ya misingi ya mitume na manabii. Angalia kwenye bamitume balitumikaka kisha bakaenda na vitu miaka hakuna. Iko nakuta se kiwete hatuna pesa na hatuna dhahabu. Badi mimi na wazaka kupale nasema manake dhahabu nena banaitoleaka mtu kumulango cameraman. Dhahabu nayo oro we anaikalaka kumulango iko na ngoya makuta na oro. Angalia mwenzako se tutuokoke. Kiwete na natolewaka dhahabu naye anangoyaka oro kumlango. Kisha saba Petro biko naongea naye wanasema hatuna pesa na hatuna dhahabu. Juu iko na vingoya. Lakini yenye tuko nayo tunakupa. Kwa jina la Yesu shimama. Uko nasikia gisi Yesu atashimama. Banatuma neno. Kisha ile neno inaomba Yesu aipokee. Nasikia Psalm 77 ase Bwana anatuma neno lake kuponya. Huyu njua itike neno. Sagisi hapa iko natuma neno. Hautakuwa tu naimba ni wa Yesu wa miujiza. Yesu na hauna kia kukula kisha unaenda shinda bila kukula na unalala bila kukula.
Na ulisema ni wa miujiza. Hata ha? Mimi nasemaka kitu yenye Mungu ana kwanza yenye anaanzaka ako mbio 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 ni chakula. Ile ni direct, manake ile huku napokea Yesu na pale pale vitu vinaanza fungula. Ha? Hatutenda na Mungu makilometre na njala, hapana. Katala ile muroho wako. Ile ideolojia mutaendaka kula kule, mkishafika kule kule juu kule mawinguni. Sasa kule juu ni kusema mutaendaka kula mkishapanda dimension ya kuamini Mungu. Njo mutakula. Na uko gisi uko pale utakula. Huku mu mawingu kuko planete. Sie tulisomaka ku geography gisi huku yule huko maplanete. Kule hakuna pomme de terre hailime wake hiyo. Paka na avion naye napandaka haitabakia hayo na itashuka. Mukikwama yulu mnatetemeka. Si tulikwamaka pale ku aeroport ya Kinshasa. Batu mushafika mushaona na aeroport me mnabakia yulu. Sasa kumbe tulienda na hatuone tena gisi. Mimi sikuona na gisi na mabawa inakatika. Ishapita mo hivi mstari. Kisha baba mo hivi anaanza bado kumuona huyu piloti atatumalizia hapo. Na mabawa njoo inakatika. Ase ha banasema avio ingine kuna aterire. Sasa ile itaterire njo tunashuka. Sasa baada ya aeroport ni ya Kabambi, biku na tungoesha batu balitetemeka mule. Sinatusha kwa mayulu. Oro tunasemaka tutanyakuliwaka tutabakia kayulu. Hatukuitikaka kubakia hayo. Hakuna tena mwenye aliwazaka kose Yesu anakuya. Hapana lidi. Pale kakwacho kutetemeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habaya zima avyo njo tu mnashuka hapa. Zamani batu bashatoka, mtufungulie badi tusikie kufia hapa tunastukia. Ah? Nasa basi. Watu wanasema matabakiaka yulu mila. Sijui. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia anasema sa unaamini tu pa, sa unakubali neno. Haleluya. Cheka kwanza. Nikakwambia kila kitu ni kwa neno, kila kitu kilifanyika kwa neno. Si nikakwambia hivi. Kisha wanakuambia sa unaamini neno, neno hayo mara moja nakubebaka milele. Manake kila kitu yenye utapata muneno, ile kitu haitaishaka vizazi na vizazi. Yenye ulipata muneno, uliamini neno. Sasa mie hapa mimi napata magari muneno. Pale mie descendance yangu menda one na DM amepokea gari. Descendance shaenda tu hivi. Haleluya. Na mtoto wangu anapokea gari. Mungu ananifuata. Die style moto, diebo di moto. Uko unaona kisi vitu viko naenda. Descendance juu na mimi nilipokea kama moto munini muneno. Viko naenda acheka tena. Haleluya. Mimi napokea maparcel. Dieme mara moja maparcel zinaanza. Diebo maparcel zinaanza. Habaya oa. Na die zile maparcel. Basika Sara parcel, Francine parcel, Diereze parcel, Joyeze parcel. Bote kila mtoto yuko na ushuhuda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambiaka ataniketisha pamoja na wafalme. Sasa kaniketishaka. Mungu akishaongea ile Mungu niliwaambia hapa nisema Mungu kuna manjia yake. Mcheke kwa na mimi. Mungu kuna manjia yake. Akaniambia ataniketishaka pamoja na wafalme. Haina siku mingi kwa hapa karibu. Kweli unaenda kuta haujulikani hata na burugumestre. Me Mungu yeye peke anapasula manjia ya connexion mara moja ta kichwa ya Nord Kivu. Haleluya. Hasa sinye bibi ya Mbusa Nyamwisi alikufaka.
Bananiita tukutanane Beni. Mimi nashuka kwenda fika Beni kwa aeroport ya Anera pale. Sasa biko naleta koro, mimi nakwambia kuko maiti ingine inakuwa na haina kuhuzuni. We no kwao mshukurani. Juu neno imevala nini? Sema nasema Première dame wa Nord Kivu. Yeye ndio atakuwa mbele, anaenda pokea koro, anaenda simama pale mbele ya avio. Mimi ndio niko naye. Tunaenda batu yote basha baki huku nyuma huku pembeni pembeni kule. Sasa grand frère yangu naye kabisa na njoo anavuma Beni. Naye ashabakia kule. Mie nisha ya kutokea Mungu haikuwa keko na huzuni. Hadi si Mungu alisema hii maneno. Sasa anasukisha kwa tuko naye pale tu tuna assiste tuko tu hivi. Ni kusimama hapo tu. Alo mwingine mugari. Gari ya première dame ndio itafata kisha na ingine bananza zitenga kule. Mara mwami niko mbele mbele huku. Grand frère anaita se unapatikana kule je? Ambia mwenzako habatajua watakuwa na kuona kule. Mimi nakwambia watakuwa na kuona na ushaenda. Unapatikana kule namna gani? Se ha, ule ni Mungu. Wa protokole ya Mary tulisomaka naye. Musenge mane primaire. Anashangala se ha Blanche. Uko hapa asha kwa kuniservire. Yeye ndio kuna servire première dame. Mara mimi ase bwana, leo mimi nakuwa mfanyakazi yako Blanche. Hallelujah. Maana yake nakwambia Mungu kuna manji yake. Manji yake. Mea wetu mwenye alikuwa kama mea wetu Butembo mwile period. Na nazoea kwa bwanangu na mimi ananizoea. Sasa kule camping basha banaikala hivi ba ministre banani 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 yenye wanataya malibango. Mie niko huku mbele mbele siska. Sasa mea biko kule hivi. Si biko na bapanga hapa selo matitre. Mie njo niko kuba mbele huku mbele. Iko naangalia. Mea anaanza niona ha wai. Paka nilitafuta nyamese. Ha? Na njo wabunga singa. Ase ha? Mama Mbusa vinaenda nse njo Mungu ule. Manake haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kukimbaseke mie sikwayo. Niko mubyengine mie niko naona njo neno. Baba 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 kabisa batu ba jujuju kwenye mere ashenda shimama na mie niko pale. Na wale baba bakuzika biko kule na sisi tuko. Wale biko naongea pale masolo ase pale vie kuna tafuta taoa nani. Biko napiga ile masolo pale. Na mie nishajiheshimia pale. Mtu kuna kuya tu mere bonjour na mie wanasalimia na heshima yote sasa. Basi bali Mungu anaongea neno. Niko nataka kuambia ile yenyewe anasema ukiniamini ni uzima wa nini? Wa milele. Leo asubuhi si nilikuambia Meza wadi nimekumbuka vya mingi hapa nikacheka nikacheka. Nimesema badie ndakuketisha na wafalme. Imebeba Sara naye mpaka senda keti na wanani? Wafalme. Niko kumkono ya mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema bandukwe. Ha, lazima Mungu akikwambia neno haiko yako we peke, inaenda mpaka kudesandase. Inaenda mpaka kwa watoto. Na nimeitika gisi wewe ukishimama na neno na mpaka yenye Mungu alikuambia inawezekana. Jua gisi imewezekana na kwa watoto wako. Mungu akikupokeza nyumba Benjamin, jua gisi nyumba ile ukiweza tu se hii ni nyumba yenye Mungu njoo alinipaka. Mara moja gisi nyumba imeenda na mdesandasi. Tusikuwe na cheza na neno. Leo njoo tena nilisikia sana nikasema badi mimi nakuketisha na wafalme. Ishaenda mpaka njoo ishaenda fika na kusara. Baki watoto biko naenda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya tena. Acha nikwambie, neno usicheze na neno. Mungu akiongea ile ideolojia tutamubania, haiko mutu hatutambanaka payulu. Sababu kunasema tutamulaki hewani. Iko neno wakati yenyewe unaitika. So unasaki niko natuma hivi neno. Sasa unaitika na unaitika ile neno, maana unaamini ile neno pale na umemulaki hewani. Pale umemubana. Kisha utaikala naye miaka. Sana sana anasema seme yeye mila siku moya na uko naye anaikondakamo mila. Juu ukiweza tu siku moya na uko na Mungu, jua gisi kumekuya vitu vya uzima. Kwenye neno wa Mungu iko kama msamaha ishafika ndani yako. Ujue gisi msamaha, si wanasema msamaha ni funguo. Kusamehe inafungulaka roho. Mungu unanifuata? Inafungulaka roho, inaenda fungulia tumaini njia. Inaenda fungulia na imani njia. Inaenda fungulia vitu njia. Imani hawezi kuwa nayo kisha vitu visifanyike. Hapana. Hapana. Maana kwenye neno ya Mungu iko kama iko mroho wako. Jua gisi pale si unaona si udongo wenyewe tunaikalia. Ni neno. Ni neno. Na inaomba sana neno kundani yako. Vyenye viko kui udongo vikolabore na hii neno yenye kumuweye. Juu neno kumuweye. Kama neno ishakuwa mumie, chakula ishakuwa mumie deja. Kisha hii chakula yenye nakomalaka ku udongo inakolabore na nini? Na mie. Chakula nakuya anayua gisi yale umbika juu yangu. Atanitafuta atakuya, ye muhogo atakuya. Na chapati atakuya. Utakuta vitu vilishakuya, loso ishakuya juu mie deja niko na nini? Na neno. Kisha unakuta kila kitu yenyeko neno itakolabore na mie. Mara moja unakuta na pesa nao juu ni neno naye nimekuya. Sasa unasamehe. Mkwe nafuatilia usamehe mpaka usikie ile pourcentage ya chuki imefanya nini? Si unaona mtu anasameheaka. Ukiona tena mtu huyu sijui mimi alifanya kichi. Huko unanifuata. Kisha unasikia kule muweke kamwa reserve moya hivi. Kale deja kame reserve vitu wako vyenye ungepata. Mna ni comprendre pale. Sasa samehe. Unakuta ushasamehe. Usenisha samehe. Me ile courage, ile furaha yenye ulikuwa nayo na mtu haiko tena. Mungu nanisikia. Mnaweza cheka, mnaweza me ile furaha haiko tena. Fuatilia mpaka kale kaishe. Fuatilia kama utaingia mafungo, ingia mafungo mpaka kaishe. Usikie gisi roho ya Mungu, roho yangu imekuwa juu ile na haiko kule. Huyu analumiza kasi nilumize tena. Oho. Kule na umeficha. Juu neno iko wazi. Iko wazi ukisoma Apocalypse chapitre 3 verset 22. Tusomee mama. Ufunuo sura 3:22.
Ufunuo sura 3:22. Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Yeye aliye na sikio asikie ambalo neno Roho anaambia makanisa. Amina.
Anja ku 21.
21. Yeye anayeshinda
Yeye anayeshinda
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha ufalme,
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha ufalme,
kama mimi nilivyoshinda
kama mimi nilivyoshinda
nikaketi pamoja na Baba yangu
nikaketi pamoja na Baba yangu
katika kiti cha ufalme.
Ehe.
Yeye aliye na sikio asikie neno ambalo Roho anayambia makanisa. Amina.
Aha. Nisaidie utingize tingize mwenzako sasa kuko kushinda. Manake unaona kasirani ni zambi. Mungu ananifuata. Kasirani ni zambi. Sasa kasirani gisi ni zambi. Ngoja nikuoneshe hapo.
Si mnaona gisi hapa kuko propre? Si hapa kuko safi? Eh. Si hii papier ilikuwa bien? Si kumekuwa mchafu? Kumekuwa mchafu we. Eh. Sisi kakia logota, kia tosha buchafu. Si mnaona kuna tosha buchafu na lamandasi. Acha hingine. Sana yo amemaliza. Mesi njui ingali. Tosha tena buchafu. Hauyamaliza. Tena usimalize lili. Tosha tena. Ah, sinishamaliza. Acha tena. Uko naona? Kahaya maliza. Ule hayaweza neno. Mnanisikia? Sasa nasema mu Matthieu chapitre 5 ku verset 8. Aseheri wenye moyo safi maana wataona Mungu. Bo, hii ndio inakuwa roho yake. Hii hingali. Mko naona hile. Hile hitazuia tu. Mko nanifata? Hile hitazuia. Unasikia anasema chachu ndogo inachachisha chungu nzima. Ni neno. Mpaka pale roho inafanya nini? Inachafuka tu ile na haiko pale. Sasa hii roho yenye kwa mchafu haiwezi ona nani? Oro Mungu kumuona haiko mwanadamu asotamuona hivi. Lakini ye Mungu ni evre. Sa Mungu anakuya jionesha kwako, anakiaka tenda. Mungu akijionesha kwako anakiaka tenda. Haleluya. Mungu anakiaka tenda. Bo. Yeye kila neno inaomba izale matunda. Sasa sasa anasema ili kila mtu akimwamini. Kisha akishasema ili kila mtu, si pale ni mtu na nani? Na Mungu. Mungu ananifuata bie. Kisha sasa, hey, cheka kwanza. Utatakasika leo. Sema leo niko natakasika. Mungu ananisikia. Kisha unakia kutana ile ili kila mtu. Si ni neno. Maana mie na mie njoo niamini. Gisi naomba roho wangu msikue kitu. Msikue kavirgile kumutu. Msikue, mkwe naweza kuzima mambo yaliyopita. Ilikuwa jana zima hayo. Ilikuwa naisha pita ta ini minute zima. Zima. Mnanifuata bien. Unakia kutana huku ndani ya roho huku. Huyu Yesu kasogea hapo. Huyu. Kama huyu alikuwa na wivu kwa bwanake. Mungu ananifuata. Anakazana anakazana ase mie na mie wivu imefanya nini? Imeisha. Si hivi? Anasikia bia ase wivu imeisha. Kama ile wivu ingali kule mo maboma, si njo hii? Ingali kule mo maboma. Mungu ananifuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kama alikuwa kana madute na bwanake, Mungu ananifuata. Ni example. Kama alikuwa kana madute na bwanake, huyu anaweza sema hapa amekuwa safi juu haiko nasikia tena bwanake iko naenda ongelea pembeni ku telefoni. Si hivi? Anakia kuta bwana naye ashakuwa kabisa, ashakazana iko naomba, iko na fuatilia. Mnanifuata? Na huyu huku anasikia sana naye ametakasika. Kisha huyu anakia kuta mwenyeko nasema se, ah, Siska ulipataka bwana, nilimkutana huku.
Maana akaniambia niende kula ku restaurant na niko njala. Sana kia shukuru.
Anatafuta vitu hapa
Ali maanake bwanako ni wabie sana, iko vrai bofe. Bofe mimi nakwambia. Mwenyeko naongea iko seri ya quartier wa Basiska. Si hivi? Seri ya quartier wa Basiska. Siska naye anajua ule mtu ule sere naye mubaya. Si hivi? Usa alikuwa shaamini ke bwanake ashatakasika. Naye ashasema hana tena yake wivu ashatakasika. Sasa sasa bwana Siska niliona bofe. Bofe alitununulia huku frite nini ku nani huku kwa espace. Ha? Mara mwa Siska anaanza wazi. Kwa espace balienda fika kwa espace na baliongea nini? Mkono na ile himuchafu sasa. Mnaona ile himuchafu? Mawazo mabaya mara mwene ingi. Pahali yenyewe mara moja aseme ndiyo mimi nafurahi alibanunulia ashafanya bie. Hasikie gisi bali muheshimisha. Si yenjo anakulisha bale. Hasikie gisi bali muheshimisha yeye, me anasikia banamulumiza. Bakishaenda na mafuraha hapo na anaanza tafuta bwanake ku telefoni. Uko wapi? Ukie mbio huku niko na vya kuongea. Pale pale hii mchafu imefani. Imedungika juu ilikuwa kwayo. Maana we kukia jua gisi ushakaweza kusamee inomba kukwewa kukukwaza. We kujua gisi ushaka ishamo wivu inomba kukwe vitu vye vitafanyika vyenye utakuta makati ya zamani kama hapa. Nisha kweli tu nisha kwa bie. Sisikie wivu uko unaona? Sawa kia Siska maanake bofe ni bofe. Basi dada umchunge bien. Tunakula frite, tunakula na nyama. Kumbe na hakuachie una za chakula. Sina hakuacha za chakula. Kisha huyu anasema alifanya bie basi. Mara mwa huyu anaweza kubwanake basi ubarikiwe. Basi unaniheshimisha kubasere yangu wa quartier. Ubariki ya bila hela ya kushukuru. Pale huyu wivu na imefanya nini? Imeisha. Huyu anaweza kuta tena foto ya musika, hata pigana. Hata pigana. Anaona fiebo, anaweza kuwa hata anamjua atasema bafi yetu ya eglise hapa. Me kama wivu kwamo utasikia huyu anabebana na foto ya huyu juku kwenu. Mungu ananifuata bien. Jo unaweza kuwa hapa saa mwenyewe ushatakasika. Me ile himikrobe na hiko wapi? Hikunda. Jo na kwa juu Mungu anatendeaka njo roho. Si Mungu ananifuata. Manake neno haiyasafisha nini? Roho. Kule kungali hivitu vitu yenye hikuna zui. Sasa ili kila mtu Mungu ananifuata. Huyu naomba anakazana mpaka ye roho yake kuwe safi na asikwake na mawazo mabaya. Juu mimi naangalia hata kwanza nasema mtu kukufa wivu iko kujiua bure. Basi saa hii yuko hai. Sasa shenda mkazi. Sasa senye unakia kufa wivu ndio sana nafike kunaongea kwa telefoni. Sasa wivu gani ile? Si ni ya kuzuia tu baraka. Glory. Huko huku bwanako njoleko mungamba. Sasa nafika iko naongea kwa telefoni ndio unaanza kufa wivu. Uko naongea pale na nani? Inakuwa sauti ya mwanamke. Pale unakufa wivu wa nini? Sine kujiua bure. Ehe. Kuko vitu vingine wewe peko najihubiriaka. Sawa, tunaamini neno la Mungu sana sema Bwana asipolinda wenye kulinda wanachoka bure. Inaomba uitike gisi mimi siwezi weza kumchunga. Kisha wewe unapigania nafsi yako ikue tu neko pepele. Ikue neko bie usikwake mawazo mabaya. Mnanisikia pale kweli? Balizoeaka kukutetateta, baki kuteta unakwazika, bali kuchafua unakwazika. Mungu ananifuata. Kuyua gisi ulishaka kuwa bie ushaka samee, inaomba tena usikie gisi bali kuteta, Kisha roho yako isife nini? Isikwazike pale na uyue gisi umeshinda. Ma utakuwa unasema ushashinda na habaya kukwaza. Mimi naeleweka? Mcheke na mie sana. Haleluya. Eh? Inakuwa mie nishaka kwa bie, mie nishaka pola, mie nishaka ushaka pola wapi habaya kuchamusha? Baki kuchamusha pale utakuta vitu. Sasa ataba kuchamusha partiri ya leo kwa anatumikisha kujizuiza. Maana unaenda kokota neno mama alitufundishaka se yenye bana kuchamusha hivi bana kukwaza, inaomba nao sasa ukazane ufe nini? Usamehe, ushinde. Hapa ni kuna shinda. Uko bwana kule kwako, kisha bibi anasema na wewe unaweza kuona sema na uko tu bwana, senye uko unashindwa nikulisha, senye uko unashindwa, kisha unataka tiamo kukasirika, unakasirika ni kazana mpaka usamehe na umupende, kisha sasa umtafutie chakula akule. Eh? Haleluya. Maana ile kitu kule wewe unasikia aseme atakayeshinda, maana kuweza kusamehe, kuweza kuvumilia. Mungu ashaniambia pokea gari, pokea nyumba, pokea kuinuliwa. Mungu ananifuata. Uvumilivu inaikalaka kupitia kutumainia neno. Maana kila neno yenye kuna kuya itikayo, kila neno yenye kuna kuya itikayo, kila neno yenye kuna kuya itikayo. Pale njoo uyo gisi utafika mpaka utafika kuneno yenye nabeba kile kenye Mungu alikupa. Juu kile kenye balikupa kiko muneno. Sasa kama hauyaweza ile neno na haki yaonekana. Njo inakuomba tu courage mara moja kupratike kila neno, kupratike kila neno, kupratike. Mungu ashanipokeza hapa, niko nenda na kila neno, niko nenda na kila neno mpaka ndenda bana neno yenye nabeba ile kitu. Amina. Cheka tena na mie sana. Sisi kakwendika. Nifurahie sana. Mie sina kwa tabia mingi, ni kunifurahia na kunipenda na kunitii, unamaliza, unapita sans rep. Amina. Ake kule ndani ya nafsi yako kazana mpaka uweze piganisha, manake uweze kusamehe. Kunakuwa kesi ya kutoa. Ase baraka, siri ya kutoa njo kubarikiwa. Ikisha kuwa siri ya kutoa, manake ni secret ko pale yenye haiko kunemborte ki. Mwenye amefunuliwa njo mwenye anaiwezaka. Sasa anakuambia ni secret kubariki, kutoa njo inaletaka benediction. Ah, so nasikia sasa ni secret, maana hapa niko najikaza niweze kufanya nini? Kutoa. Ambia mwenzako, hawatuambie kuomba njo inaletaka benediction. Meba anatuambia kutoa njo inaletaka baraka. Oro protection ni baraka, guérison ni baraka, nini voyage ni baraka, manyumba ni baraka, magari ni baraka, chakula ni baraka, nini? Sasa umesikia kutoa njo kubarikiwa. Ah, maana kama mimi nataka na foyer yangu ikuwe bien, naomba niweze kufanya nini? Kutoa. Juu foyer kukua bien nene baraka. Mimi nataka mariage, maana yake naomba niweze kufanya nini? Kutoa. Mungu unanisikia? Mara moja kutosema hapa maombi yangu yote itakuwa nakuwa ubarikiwe. Maombi yangu yote itakuwa nakuwa niweze kufanya nini? Kutoa. Maana nikazane niweze kutoa. Na nikuwe napiganisha journée isiishe na sife nini? Na sitoe. Nishikaze nisijitilie malimite mkutoa. Ni kwetu mtu wa kufanya nini? Wa kutoa to. Juu ingine ndaitoe inaleta protection. Ingine mimi naitoe nenda pigana vita fuai. Ingine mimi naitoe nenda pigana vita batoto. Ingine ndaitoe nenda leta parcel. Ingine ndaitoe nenda fanya hivi. Sasa senye Mkristo anaikalaka yana yo kuomba na kuombewa njoo tu kubarikiwa. Hapana. Tuende na neno ya nani? Ya Mungu. Pia neno kwa tendo. Maana na hauna kwa naomba baba kwa nanipa na ya kutoa.
Juu saa unapata ya kutoa huko, saa mwenyewe uko naomba mbegu ya kwenda panda mshamba wako. Baba nipatie mbegu, nishalima shamba. Sasa hapa mimi nataka nini? Mbegu. Ushabomola mawezo, ushapanza mawezo. Hata na Mungu anaambia mtu, ase wewe umefunguliwa, yenye nakubakilia ni kupratike parole. Maana ukiweza kupratike neno ya kuleta baraka, basi manjia zinakuwa wazi. Njoo nakuta mi hapa na niko tu hivi. Si niko apotre. Tena apotre qualifié na Mungu. Haleluya. Niko apotre. Nikamwambia kanasema kwa mimi hapa nishakatolewa tena na mimi najitoa. Bwanangu ananitoa na mimi najitoa. Niko kule mkazi ya Mungu. Lakini ni neno yenye naomba na mimi nipratike sasa juu baraka zife nini? Zikuye. Ndio nakuta ba serviteur de Dieu ba mingi anaweza omba upako, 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 upako. Upako nakuya ya kufukuza mapepo, ya kuponya magonjwa, ya kuleta gari haiko juu hato wake. Ya kumjengea haiko juu hato wake. Mungu nanisikia. Ya kumkulisha haiko juu hato wake. Sasa juu hauto wake unakuwa na uwezo ya kuhubiri, ya kukemea mapepo, ya kufanya hivi, lakini ya kukutumika kwa sasa kunafsi yako juu. So unakula roho inakuwa bien. So unavala roho inakuwa bien. Sasa uko mugari unasikia haleluya. Ukilala munyumba ya brick amen. Uko munyumba kwa uko locataire ni amen. Haleluya. Mungu unanisikia kweli? Maana unakuta we hauko ako kulipa location. Uko muamene weye. Amina. Na we nakuomba uonekane ko multiplication. Juu we hauna ko tena ile tingiza kwanza mwenzako. Esi kuna kwa tena vision ya kukuwa na manyumba za mingi. Juu utakuta mtu ile moyo ishaka mtuliza. Tulia bien, sasa wacha zizidishwe. Juu Mungu wetu ni wa kuzidisha. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Uwezekano iko na njoo yenyewe kuna kupa sai. Hivi ya mekaniki mimi sitakake maana kukule iko makata inaomba mtu arezone ende sema na mabongo. Njoo atakula. Mimi nakatala ile maisha. Nilikatalaka kweli kweli na mpaka sasa mimi ningana naikatala. Sasa gisi tu kunafundishiwa. Tunaona sasa gisi niko nafuatilia kule ndani. Kule ndani kuweze kuitika, itika njoo madimension. Haleluya. Madimension. Nikakwambia mwenye kuna kuatake yeye anaweza kuwa ku 7e dimension ya sorcellerie. Ni mfumo ubie ni mlozi tu. Ni mtu mwenye anaendaka kubachawi. Mungu ananifuata. Anaendaka kubachawi. Yeye ikuna respecte kila loi. Anaweza kuwa ku 8e dimension bien ku 9e, unaweza mkuta juu na wa 2e naye anagongaka chrétien mwenye ku désobéissant. Na mwenye ku dimension ya kwanza anaendeshaka Mkristu mwenye iko kawaida. Anakutia tabani. Juu uko kawaida. Maana wewe naomba unatoka mu kawaida. Juu ikwe bakoko ubarikiwe. Ona Mungu ameniletea na kumavoka kujenga mwili. Mwenye kuna kuatake anaweza kuwa yeye iko hata ku deuxième dimension ya sorcellerie. Fete tu ya kukua yeye kuna respecte yenyewe kuna mwambie. Atakuendesha wewe mwenyewe kunaishi kawaida. Banasemaka mpigie Yesu mikono, unapiga hivi. Uko mkawaida. Hausikie gisi Mungu unapigia Yesu nani? Hausikie gisi kweli Yesu anastahili kupigiwa mikono. Inombele mikono itokee wapi? Ndani. Mpigie Yesu mikono. Amen. Pale mara mimi nimepiga mwile furaha ya gisi ya shaka niokoa, gisi kuna nipigania, gisi Tupigie Yesu mikono ee. Wow. Maka unasikia kule ndani kuna lamuka. Jo utakuta ile mikono yenyewe lipiga tu mara mingi. Si unasikia kama Mungu anasema. Asema cheko yetu na pasia inapigaka vita. Tulishacheka. Manake paka balozi banashindwa kucheza bulozi mkarti. Macheko iko natokea kule mudeba. Tuko na debatre. Kisha mara moja unakuta mwingine anacheka na mwingine anacheka. Macheko tunaenda na macheko mpaka Mungu anakiongea sema macheko yenu iko na ngaisha bacheko biko nakosa na gisi bapigane vita. Ingine siku hata kukakuwaka na barebele bebe bangeharibisha hii mgine. Meme Mungu akakiongea sema macheko yetu libafungia njia. Sa yenye uko bien na Mungu, kila geste yako inafanyaka kazi. Kila geste inafanyaka kazi. Huku kunasikia sa neno komwe. Sa huku we hauna nilete tu example yangu. Mimi gisi niko hapa sina yangu adui. Hata sina adui. Mimi napenda kila mtu. Kisha unasikia se aliye na neno langu na kulitii, huyu ndiye mwenye kufanya nini? Kunipenda. Mimi yeye Mungu akishakuja tu ase unafanyia mtu fulani mara moja kwanza mimi naenda na ile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulitumika na we Siska. Kunywa sikri. Amen. Sunasikia? Haleluya. Ile unakuta weye hao na makuta haikale kuroho. Maana we kulibere makuta haiombe wanze raisonner batoto batakula mie si wazake kuvile maana chaika kwa na mie. Ai uko kwe ase Pastor Moise ase nyoke na zalaka. Inaacha mtoto. Ninajidebrie kule. Sivi njo banasemaka. Ye Blanche alishakaacha batoto na Mungu kule. Ata kusema nilisikiliza mroho wangu nasa hapa lobi kuna kia kukula na haikuwake lajo. Me unakuta kama njo bashanita sie tuko huku tuko bie tuko bie. Hapo njo wanaongea kisi viko nakula. Mimi na sibaulize wili. Unasikia wili? Na Elfi. Unasikia? Mama Sifu kuna nisikia. Njo Blanche huyu mwenye ko mbele yenyu. Maana wewe unaenda kwanza huku muneno, ingine yote naangalia Mungu. Yote kule naangalia nani? Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakutaka Mungu njoo sasa utakubariki na makuta utaitumia mtoto fulani. Ndakubariki na makuta utaitumia mtoto na kweli zinakuya. Mimi nasia uliza hata mtoto wenyewe huku unahitaji gani? Hapana, zinakuya tu sasa mtoto Mungu anakutumia. Haleluya. Municheke kwanza. Na muko naiga. Sucheke ya furaha. Tamani hata ile maisha. Me unakokotanaka na batoto mpaka unashindwa na kupendeza Mungu juu ya batoto. Unashindwa kupendeza Mungu juu ya batoto. Sipozuki kufa leo, mwenye atabakia nabo ni nani? Mwenye atabasumbukia ni nani? Jona kuta Samia mwenyewe nishabaacha. Sasa Mungu anaenda batunza. Mungu bana baletea, bana tunasikia basha tuletea farine hapa ya kupiga ndazi. Bidua mafuta ishafika hapa, maziwa ishafika hapa. Nini? Oh, bana piga kandazi, wanakula asubuhi na maziwa, banaenda kwa masomo. Hapa biko natupigia makusa moya hivi. Maana tu sisi sijui watu wa wapi. Biko natupa chapati tunaikulia kunyama. Hatuikulie kubugali busiku. Ase hadi yeye natupigia hapa machapati tunaikulia kunyama. Wewe tubadie.
Ase tushazoea eh. Akitaka kwanza nabakulisha mahole kama na nini. Maana unakuta iko nazima kiltiri nande kuizima mwamo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheka tena na mie sana. Kisha tena usichekelee, useme mimi nakufaka kwa nini? Mimi nakufaka nini? Haleluya. Jo, unakia kuta mie mwenyewe niko pale, susi yangu mie preoccupation yangu iko niweze yenye Mungu alisema. Nikisha weze yenye Mungu alisema, mara anja wanje sikilia mwile dimension. Unasikia mama baby? Unasikilia mwile dimension yenye unafika kunivo nyo unaweza pata sauti yenye nakwambia hii posha ya mchele unaipelekea batumishi baenda ikula, na unaibeba na furaha, unasikia ge chakula imekuya mwangu. Juu Mungu amesema nipeleke. Manake hapa chakula inakuya mwangu. Ubarikiwe. Amen. Haleluya. Njo kwenye Blanche iko. Mungu akisema tu unafaa hivi. Mara mwaro wangu nasikiaka hapa mimi naingiza. Hapa mimi naingiza. Mcheke na mie tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuko na venye mimi nafaaka na sikusikia hata sauti. Hii macho naye inaongeaka. Mungu ananifuata. Macho naye inaongeaka. Unakuta tu macho ishafurahi. Mie nafurahi kila mka mie. Basi pale maneno na nimeenda. Pale mara mafurahi kila muka basi. Mungu ananifuata. Maana unasikia ndani yako neno ikitawala badi. Tu neno ikitawala. Jua gisi maisha na shanje. Hata utaikalaka na masusi. Hautajibiwaka juu ya masusi. Jamais. Fanya nguvu yote kama utaingia mafungo, piganisha masusi. Mtu anakamataka distraction inatokaka. Wakati ya kuikala tu kunaongea basi ye kabila na nanga kama nini. Mie sina ile wakati. Mie nina ngoya Mungu afunue alo mupanze hivi, mubomole hivi. Na kuomba Baba leta amani ndani ya Kongo. Amina. Matiere tunaamini nataka tutawale. Mie niko hapa. Sasa Mungu unasema pale anakia inua batu. Mimi napata sikia saba na ni brashe sasa. Nichamuke. Hapa mimi naweza baikalisha hapa mpaka hata kenzer na niko hapa. Niko naongea juu hapa niko nakosa hapa nibaingizie neno wa Yesu vyenye Mungu aliongea pale vitimilike. Juu mimi najua akiongea na imefanyika. Akiongea tu na imefanyika. Tu kama Mungu ashaongea. Sasa nasema pale babebanishe makiti baikalishe. Nani njoo tulibebanishiaka makiti huku Beni? Papa Kalau. Na mara moja akaenda akainuliwa. Mara moja aliendaka. Sasa mubebanishe maviti bila muangalie basi huyu ameenda. Haleluya. Ai ai ai, niko maombi yangu. Nani humu njoo tupeleke mbele. Tupeleke nani mbele humu? Sasa amepeleka na bakomersa. Sasa hapa inaomba kila komersa acheke roho. Na unacheke roho na unaomba uwezo ya kutoa. Nikuwe na ile nguvu ya kutoa. Nikuwe na ile nguvu ya kutoa. Gisi ashaleta pale maagizo, EDCM msikuwe na ikula. Pita pale. Mimi nawaambiaka hata batakritika sadaka ni neno ishakabakia tu pale. Mwenye atakuwa na ikritike anaporomoka na mwenye anaiheshimia anapanda. Ishakabakia pale ni neno ashakaisema. Amina. Chekia hayo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu naikalaka ta unakuta mnaweza kuwa na meza tante mfuaye. Unaangalia rien. Hapa niko na kenye niko natoa tu. Paka hii meza tante itaisha. Huko naiombea habishake. Unaomba habishake. Ile sacrifice yenye aba batu balifanyaka. Mungu unanifuata. Juu basataniste bote banayua ile kitu. Bote mie nimebatumika ako. Banayua ile kitu manake mie nimesikia na Mungu ameongea. Abo kila pwe yenye anakutakia inaendaka kusadaka.
Kama anakutakia bupele atatia sadaka juu bupele ifike. Kama anakutakia vivimba, acha tani kurudishe nyuma. Na tuko na komala na mtu anakuwa akitosha kivimba. Banasema akamate buchafu ya kukile kivimba, aitie kupesa, aende itupa kubalabala. Uko unaona tu gisi bulozi mwenyewe tu inaenda kako nini? Sadaka. Hasa bakretie shetani akabalogaka, shetani akaenda beba bu antikristi anakitia munini? Musadaka twa. Muko nanifata. Oro sadaka iko puissance ya ajabu. Endo na tana Kristo. Naye jua tulibere iliombaka naye ajitoe. Ase akatoa damu yake. Yeye sasa damu. Muko nanifata. Damu. Sasa sie huku ashakasema kupokea Yesu tunaamini uwezo wa damu bure. Hatulipake makuta. Lakini juu ubarikiwe anasema utoe. Sasa saa hautoe utaikalisha shida, utaombewa, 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 hakutakuwa na yenye itaonekanaka. Mtu anakamataka, unaona kuitika neno wa Mungu en 100%. Sasa mie niko hapa nishakiitika sadaka. Nishakiitika tena nishakiitika, cheka tena na mimi. Mie nishakiitika sadaka. Nikikuta kitu nafasi yenye na pale mimi naanza katafutisha hapa, inaomba tu niyue nitoe nini, Baba nifunulie hapa kia kutoa. Kenye ndaomba nakyo na kiko pale. Maana nakuwa naomba na ile sadaka naishaenda. Mimi naomba ile sadaka naishaenda. Na kweli unakutaka tu na nimeona majibu. Mungu unanisikia kweli? Ikwe probleme gani? Ikwe hata mtoto anataka shindikana, fanya sadaka. Muko na batoto kule. Mtu anafanyaka sadaka juu ya adolescence ya batoto wake. Juu ba mingi banaribikiaka mu adolescence. Unafanyaka sadaka, tena unafanya sadaka, tena unakuwa unafanya sadaka juu ya batoto. Unakutanaka batoto wanakomala na biku na woga ya nani? Ya Mungu. Ile yenyewe mnaoka tu, ile mchele watoto wataikula, ile mchele Mungu anapaka analeta na agizo, semene siku inaisha na hamulete chakula hapa ku permanence. Weye semene kunaisha hauya wazaka hata. Saa ngapi maprobleme hazitakufikia? Yenye ko neno wa Mungu mtu anaikesheaka. Maana unaijenga, unasikia mlinda moyo wako kuliko yote ulindayo. Ni neno ya Mungu ndio utachunga roho wako. Juu roho wako haiko forme na neno. Inaumbika na neno. Sasa mara moja unakuwa kanachungana na nini? Na neno. Sio kama uko mwenyewe kunanisikia. Unaomba tulisha mnaanza bakipeze maombi ya kila mtu hapo. Utakuta maombi iko yulu. Mesaba nenda peze sadaka yako inakuwa wapi? Chini. Oro sadaka njo majibu. Njo inalitaka majibu. Acha hata sadaka yako ikue yulu. Kwanza ukikuwa unaombaka ongeza yako na kutoa. Na roho ikue safi. Utaona gisi vitu vinaenda, unaenda kasabu yoka. Unaenda maana sabu yoka unakuta mtu anabarikiwa. Si unaona anasema yeye hana mpaka. Cheka tena. Mungu hana mpaka. Haleluya. Mungu hana mpaka. Ile uliza kwa mwenzako, sio unasikia Mungu hana mpaka. Unaweza njoo mpaka ya wapi? Mungu hana mpaka. Haleluya. Hana mpaka. Manake weye gisi neno wake kutoa ashaketia pale, uyue haina limite. Na kubarikiwa wako naye haina limite. Kadiri woko nenda na neno ya bila limite uko na ipratike, haiko maneno nilitoa jana leo sitatoa, mie nishakatoa kusende siwezi kuya tena na za sende pale nomejiharibishia. Haina mpaka. Kusema Mungu hana mpaka ni kusema neno wake haina ko hesabu, haina ko na mwisho. Ni kuenda tu, mie kazi yangu ni kuenda, ni kuenda, ni kuenda. Haleluya. Ni kuenda, ni kuenda. Maana unasikia, unakuwa unasikia na furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe bandukwe. Unakuwa unasikia furaha ya kutoa huku unaingia. Pigana sana juu kuna Maanake maombi bila utoaji ni zero. Cheka tena na mie. Si mimi nakwambia kweli. Yesu alikuwa anaponesha mtu magonjwa. Si hivi papa? Anaponesha mtu magonjwa me hamwachie franga. Anakuponesha magonjwa hakuachie franga. Mungu unanisikia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anafungula macho akipofu, hakipe franga. Unanifata? Jota kutaka magonjwa napona, menjale nakatalia munyumba. Oro kuhuyu mtu mwenye anatoaka magonjwa na njala vyote vinaendaka. Nyumba inabakia huru, amani inabakia. Amani inaikalaka munyumba. Amani. Usauko unatoa bila mpaka, naye anakubarikiaka bila mpaka. Jo unakiangalia mafuta tena na ingine mafuta inakuya, mukati na ingine inakuya, maziwa na ingine inakuya, nini na ingine na badi ile maisha biju iko butamu. Kwanza mie mara mwena nita hapa niko nasikia nywi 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 lidi. Nywi nywi basi nywi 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 juu. Haleluya. Inanitamukiaka sana juu nilitokea pale mkondreta. Unapata makala, unakosa kwa bunga. Ukipata mboga na bunga, mama wapi? Unakosa na makala. Bo, unaweza pata bunga na makala, unakosa mboga. Unasikia mganga. Tanto unakosa kwa vyote. Kila kitu nakosekana na mai na mai yote nakosekana. Na za kwenda uza mai nazo zinakosa. Kisha mie niko hapa muwezo ya nini? Ya neno. Maana unakamata decision, unajiangaje. Mimi najua kweli badi niko nenda na nini? Na kweli. Bali nibariki na likayabo. Si batoto balala jana njala. Mimi nakamata ile likayabo, mimi Mungu nioneshe kwenye niipande. Juu niko na connaissance ya nini? Ya parole. Nioneshe kwenye nipande ile likayabo. Biju kuna sikia. Batu jana habakukula, bananibariki leo na bunga na makayabo. Kisha mimi napana ile bunga na nini? Na makayabo. Tunaikala tena. Mungu ananisikia. Tunaikala. Niko natafuta njia za nani? Za Mungu. Kuko kujikana, kujinyima, kujitoa. Yesu yeye peke kunasema mwenye anataka nifuate ajikatae na abebe msalaba afe nini? Anifuate. Mungu ananisikia. Niko na connaissance ya ile parole. Kujikana haiko kwenda jipandre, kutia kamba mshingo. Ni mie niweze neno wake. Kuto, juu nikienda mutoaji manake mimi naenda na Yesu. Sasa hapa yenye nimepata hii maana mwana kuna panda hiyo. Ingine naye tena inakuja sasa na hii nini kunafanya nini? Niko naipanda. Na hii nayo niko naipanda. Inye tutakula tunakula ile na ingine nenda pandiwa. Tui omweni kwena nilipanda. Kisha sasa acha mvua ilianza. Ta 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 kidogo kidogo tu ta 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 mvua. Unakuta unabarikiwa yenye mara moja inamaliza njala munyumba. Unastoke nyumba. Mtu anakuya tena unamzolea. Paka mwingine alishangiliaka kwangu mkiwanza. Anashangilia sifa juu. Hababebake tena. Nyumba yangu ilikuwa nyumba yenye ilikuwa msaada kubatu. Mie sasa mimi naona kama mama mchoyo mimi namregretaka. Nyumba yangu ilikuwa msaada kubatu. Surtout kuba serviteur de Dieu. Balisaidiwaka sana na nyumba yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na bageni, na banani. Maana nyumba. Sasa senye ilikaukaka, watu wanafika kunivua kusema hata twende omba. Hii nyumba tunaanza kukala humu hamuna na chai. Na chai kavu nakosekana.
Baba batatu banakamata banaenda omba kule kumulima kwenye balienda, basi enda na bashe banda kambe juu ya kuniombea hii nyumba haiwezi baki hivi. Kwanza anza tu maombi, Mungu anasema ule ni mubarikiwa, yeye ndio kunafunga baraka. Hapendi kufungula kanisa. Hata mnaomba ni bure, ni mpaka aende fungula. Banarudia na mabashe banakia fika kwangu ase. Kumbe wewe ndio kuna dosie na Mungu. Nisemie mimi naijua. Amina. Ha, sianze tu. Sianzake. Haleluya. Lakini sasa kunaenda shimama na Mungu unatafuta sa msaada, Mungu anitendee. Yote yenye nilifundishiwaka mimi naitia kwa tendo. Juu nyumba yangu ilikuwaka basi ukifika tu mchele kwa mnyumba hawezi rudia kama sikuzolee. Hapana. Ubarikiwe. Ulikuta tena ninakuzolea, beba mchele, beba na kumakala na samaki njoo itie yako. Halo, enda na mafuta mimi nakumwangia mkitu. Unaenda. Maana usisumbuke tena. Na tomate ndaitia yako mama ataki. Nani, maana kila kitu kisiko munyumba utaenda na umebeba. Amen. Siku niko nazolea tena mtu kwangu. Alikuwa mama pasteri mwa hivi. Anashimama anazunguruka mpasela, Mungu tukuzwe, Mungu tukuzwe, Mungu satujibia, Mungu hii nyumba leo mimi nabeba tena. Huko unaona mtu kufurahi hivi. Saa ngapi nitapata mateso? Maana unakuta naye alikuwa kananiombea. Huyu haiko wa kuteseka, huyu haiko wa kukosa. Mungu unanisikia? Ah, tingiza tena mama mwenye kwa pembeni yako. Mungu unasikia? Na mpapa umutingize. Huku nasikia. Ukuta baba ni bachoyo ile bunga mumalize nayo semene. Ah. Tumalize na bunga semene. Banduku tutaishia wapi? Ah? Mungu ananisikia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku nasema se chakula yangu hii. Ah, inaomba na mtu fulani naye ikuleko. Pale huko nakokota baraka. Me ile chakula msicheze mwayo tena mwaipane pane. Ah. Kupana inakuwa kucheza mchakula. Njoo kufungia chakula. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nelfini pe kwa saka miango. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee wangu hapa. Mnaona papa hapa. Ule mzee wangu. Mzee Kiana. Huyu nikimuona tu ile furaha ya gisi anafuatiliaka Mungu. Mimi nasikiaka tu huyu asitoke kwenye niko vide. Utakula maini. Hizi siku ni maini, haiko samaki ya kuchoma. Manake nikimuona atali nikuta kule kunyumba. Mimi nasikiaka huyu mtu anafikishi aje badina hana mo malaana, hana mo kulani laani batu, hana mo mabitubitu. Si ba mingi wanafikaka mwi aje na washaka kwa tu ba hamwezi kwa natukumbuka sie baze, hamwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au unasikia mtu iko mzee mwenye kwamo Mungu. Iko manake na mimi nataka huyu haiko kutoka kweniko hivi, inaomba tu nifanye kitu. Inaomba tu nifanye kitu. Mungu ananisikia.
Haleluya. Tucheke tena. Amen. Nafsi ashaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kwamo Mungu, unasikia huyu kwamo Mungu huyu haikuwa kutoka kwenye niko hivi. Mungu ananifuata. Kuna kwa mwingine mtu mwenye mimi nakutanaka huyu iko na nia me nguvu njoo anafanya nini? Anakosa. Mungu ananifuata. Maana kuaka kwa na esprit ukwe bana baitaka ba liberal. Manake ana roho yake iko wazi, iko free. Ile mambo ya kwanza chunguza chunguza batoto inauwaka sadaka yenu. Uko natoa ukishaanza jua kama kwako mambo iko pale hauyajekana. Me sa uko natoa juu utukuze Mungu. Aha, hautaanza waza kama kwako kuko chakula, hautaanza. Mwingine Mungu akamwambia akase, wewe uko mchoyo. Akasema mie niko mchoyo. Anaangalia munabii. Ase mara hii hatana kwangu, hatana kwa jirani, mkienda uliza mie mena panaka. Mimi nasema ye Mungu njoko naongea, haiko mutu. Kisha Mungu anamuonesha. Ase wewe unapanaka kubia mingi. Sa chakula iko mingi. Sa vitu ni vya mingi pale utapana. Me ikikuwa ya kidogo hauwezake kupana, se njoo kweli. Hivi ndio maneno iko. Ase uko mchoyo. Sa iko kidogo hauwezake. Paka bianje kwa vya mingi ndio taweza. Maana wewe hauyawezaka kujitosha kwa hivi kitu juu ipana. Ase njoo kweli, ase kama tu hivi ndio jijima iko. Mungu tu kweli na siku hao. Mungu unaona? Kisha Mungu anamwambia, huko nasema baba, mimi nakutoleaka, mimi nafanyaka hivi. Mungu ase si aonaka sadaka. Sina unaweza kuwa kule hivi. Mimi natoaka sionake kitu. Kumbe unatoaka na ni vya mingi. Me hii kujikana mkutoa hauyewezaka. Mungu unanisikia? Cheka tena nguvu se leo mimi napanda dimension. Unapanda dimension. Mungu unanisikia? Wewe nombo natembea na esprit d'adoration. Roho yako ikwake nataka tu Mungu njoo afe nini? Ainuliwe. Hapana kutembea na jugement. Huyu kwanza teko na Mungu junjo ni mubariki na. Huyu kwanza teko na Mungu junjo ni mubariki. Huyu wa hivi siwezi. Pale no memwanga. Juu utahukumu mtu, Mungu yeye anamuitika. Mungu anamnifuata. Sadaka yako inaweza enda saidia roho wake tena anaweza kulamuka na anaweza kufuatilia Mungu. Me sasa hiyo unakuwa anatembea na jugement huko Mkristo wa yeye anasema ne juge point. Wa hivi jo siwezi patia hata huyu na machafuko yote siwezi mopa pale no umepoteza. We kazi yako ni kuexecute yenye Mungu anafanya nini? Anasema. Amen. Haleluya. Tupande mudimension ya yulu yenye nilikuambia hapa nikasema hata kama mtu ko kombati na huyu mwenye ko ku plafond ya diable. Ye ashaka kwa mara mwa shetani. Biko mimi nakwambia tulitumikaka kumsataniste. Anasema yeye alikuwa kanaiko daktari wa bamai mai. Tulimtumikaka kwa naokoka. Benye tulikuwa nabo pale Kisingiri mbele Mupasi alikuwa ka coach terrible wa kujikosekanisha. Anza alikuwa na montre ya yenye nabeba 550 puissance, linette 350 puissance. Unakuta mtu yeye anakuonaka mara mwana kuona we wote mama baby. Kama uko na makuta, kama uko waye vyote ataviona. Ile mondre yake ina control kabisa. Lakini haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nasimujui si amonaka, kumbe batu na banamjua. Niko nachinikiza bageni kutoka kwangu. Banamuona hivi mbele, ase Mungu wangu balai. Tunakutana kakachawi. Mara wao wanapita hivi pembeni. Banda ingia mparcele ya batu. Ah, mimi nasimama barabara, Mungu unaogopa nani? Ase ule unaona kale kababa, kale ni terrible. Bo banaenda vichamesa, ha. Huyu tu. Na nalewa. Anakuya, anashuka iko anashuka mwavne, anapita hivi pembeni. Ashapita, ashafika pale hivi. Kisha anageuka. Akishageuka ananiangalia anasema, ah, mkinande, anasema aka kana mke kiko ngufu. Aka kana mke kiko ngufu kweli. Na mimi namwangalia. Tena anaenda nda simama pale mbele. Tena anageuka sasa, ah, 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 kiko ngufu aka kana mke. Muna bule bungufu buku wapi? Mukutii sauti ya nani? Tena ile periode na sia fungula kanisa na niko nakusanyika gisi muko pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile kapiti hivi. Ingine siku mimi namkutana tu kuna mama mwa hivi, tunakutana na kubalabala, iko naenda kukaa soko na mimi niko naenda kukaa soko. Je, tunasalimiana na ule mama na ni wa mkarti yangu. Ah, na unaenda kukaa soko we. Tunakuta tena ule baba iko na revia batemwe. Ule huyu naye kumbe naye anamjua. Anasema ah, akakaba tunakakutana, akasi nikalozi akanatembea na nyoka. Mimi nanyamaza. Kisha anakuja na revi mbele yetu. Huyu mara moja yeye anakimbia. Mimi anaanza nisomesha sasa ukimwi na banaandika ko ukimwi utaisha lini? Kisha ananisomea na yuko nanipoze mie question. Ukimwi utaisha lini? Na mimi namwambia utaisha na damu ya Yesu. Anafanya hivi. Ah. Anashangala. Kumbe kuko mawezo zenye zimemtoka. Mara moja ananichindikiza. Tunaenda naye tunafika kubusheri. Baba ya busheri anasema sema Mama Francine unatosha huyu wapi? Unajua huyu na unatembea na nani? Mimi nasema huyu naye ni wa Yesu, huyu atatumikia Yesu. Tena ule baba ananiangalia. Kisha mimi nakuwa nikishapimisha mboga, mimi nakamata franga, mimi namupa. Ananiangalia musura. Anakuta siogope, sijali, siko kubyake. Memie niko na renga esprit yake. Mie kwenye kuko bien, maana ikwe sujet yenye ko impossible kwa macho ya batu. Mimi nataka ye Mungu sasa akuye pale. Niko na ile ubishi. Maana nataka Mungu atumike yenye batu bataitika ke huyu alikuwa nani? Mungu. Amen. Anaenda. Anakuwa kishaenda. Kumbe kule kwenye alienda lala, alienda lala fazi ya kilio, anaanza wazi. Huyu mama mtu anaweza mpata wapi kwanza? Kumbe alikuwa ka pasteur zamani, zamani mkominote moya hivi. Kisha sasa ile communauté ilipiganaka. Mara moja akatoka, anaenda kuwa kule kubatemwe. Iko kule tena na kule nako anaenda sharatika, si bana mutenga mara moja. Sasa ile kolere ya kumutenga njo ilimubebaka mobile vitu. Sasa iko na kale ka notion. Huyu mumama yenye anaongea ningemupata kwanza, nimupate wapi? Anarudia tena pale kubushiria sasa. Mulikuwa sasa wenyewe mliona ule mama mwelikiaka naye hapa. Sana fika kwa kesho sasa. Ase tunayua kwake pale mlupango wake ngina hapa nyuma hivi nyuma ya masomo ya Baadventista. Anatafutisha ase ndapapata. Alikiaka fika. Karibu Unafika hapo na yu hapa. Sana fika anaikala. Mimi namfundisha juu ya wokovu. Ndaleta tableau, mimi namuonesha perdition nini nini.
Anaokoka. Mie siyue gisi montre yake iko ya matata na mondiri. Kumbe yasha niona mo nguvu yenye ko pliske yake. Anayua avec huyu ndakuwa libere. Ile montre yake sinjoko na nicheke. Si mina bambia banapimaka mutu aangalie kama bikwa. Kisha akishapokea Yesu, ile nyali alipokeaka tu Yesu pa akasikia naye salama munini muroho. Kumbe vile vinyoka yake anatembea navyo kingine hapa na kingine hapa, hawezi kiona kama hauna macho ya kiroho. Sasa na mie ile period niko natumika mie muimani tiketike na sionake. Juu kuona naye ni grace Mungu nalileta. Imani tiketike akose Mungu alionaka nikifunuliwa hivi vinyoka na hata weza kazi aende tu kwanza. Anapokea Yesu. Mimi namwambia hii manguo na hanawake aseme yeye na bana mkataza kufula na kunawa. Na hana ni condition asina wake asifulake. Njo chemise neshaka fanana na pantalon na fanana. Mimi namwambia unaenda koka. Tunatia mai kudushe, anaenda koka. Nenda leta na mapantalo ya bwanangu. Na chemise anavala, anatosha zile zake. Mimi nazifula. Nikishazifula mimi nazianika, kisha mimi nazirepase, mimi nambebea azo tunda kutana ku priere. Ile kamutumika hako. Paka ile siku kufula tu, kufula sifa. Inaacha anasema niko napenda nijifungule nikue huru juu nimekuta sasa Mungu. Mungu ananifuata. Mina kumbe ile kufula ilikuwa kuna elimine maforce zile zilikuwa nampa woga ya kusema. Sali ongeaka. Siku natuongelesha na tu kuna wengine wa pastor. Wa pastor wengine wakakimbia wakatuachia yeye. Bali tuachiaka yeye mie na huyu puchu puchu mwenye anafikaka hapa. Sie bambi tena puchu puchu naye na ni mwingine naye na alitokea kwa mai mai. Naye angali naombewa, angali natunza. Amen. Papa Jonas njo akakuyaka na natoka kubuni. Sana fika namuelezea anasema si hapa batu tunawaombeaka. Mara mwana hama kwake anahamia ku permanence. Kwanza tumika ule baba Mungu tu amuonake. Amrudishake mjini. Aba na tunawaombeaka. Ule njo nakia ni renforcer me bengine na wameogopa. Huyu kimtumika kwa anaweza kumaliza. Huyu kifaa hivi huyu huko naanza kunatumika hapa mnaanza bale ule kwa mwendre nini haukusikia mondre yake iko hivi nani mie siko kule hapa mie jusie leader yetu alitufundishaka gisi hatukupokeaka roho ya woga, tulipokeaka roho ya kudomine mademo. Kama unatakasika demo haina kwa kupita. Ule baba tulimuombeaka siku ya kuchoma ile mamondre yake na linette, bazungu banachomoka mu permanence. Manakia réclamer montre yabo. Na nini? Na mondiri. Moto. Mie na niko nalala kwangu. Banenda nikuta na mie kwangu. Moto manake unasikia ke umeomba yenye haiko wewe. Hii yenyewe wanasema Mrome 8:26. Ase roho ya Bwana anatuombeaka. Mie niliishiki ile verse. Ma unasikia ke ushomba maombi yenye hauyaombaka hata siku moja. Maombi naenda unasikia ke paka wanakimbia. Sasa unafika mpermanence asubuhi, ase habari ya kule kwako, sasa huku ilikuwa moto. Ase huku balichomoka huku wazungu. Ule baba mpaka sai alinitaka hapa na niko hapa Bunia kama ilikuwa kwa mwezi wangapi hapa. Angali. Akasema basi mama mimi nakufataka ku radio ningali nakufata, ashakenda ikala huku kama biakato. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu unanisikia?
Sa uko bien na Mungu unakuwaka pliske mademo. Hata mutu kuna iko ku 4e dimension. Bo, uniambie ule wa 550 puissance kumukono kumondre, 350 kumacho. Bo, sasa weye uko na ngapi? Unakuta kakikwazo kidogo mara moja umekwazika, kakikwazo kidogo mara moja umekwazika, kakikwazo kidogo. Hakuna na tumaini ya kuyua chakula itakuya tu watoto watakula, haiko. Ni masusi na masusi. Sinjo banendaka biko na papa makofi papa, ulamuko kobie kichwa kwanja na luma. Pa unakutanana kwanza na mwenye atakutemea mate, banda kuzarau pale mbele usebadi. Huyu ananizarau kwa jua nini? Kumbe ulishakutana mcheo mwenye alikutemea mate. Unaona tuhame pale. Amen. Haleluya. Huku unanisikia kweli? Mungu unanisikia sana. Kweli? Mungu asifiwe. Juu kama mtu anasikia utakazana basi usiitike bako na kukontrole tena. Usiitike. Unaanza kakazi mara moja nakamaliza ubarikiwe. Bana mara moja njoka ana declare tu kakazi ya ule mimi nakapulizia na inakuwa hivi bongo. Sa uko muneno hata balipuliza bezi kupata. Nasikia kama Mungu kunasema bali kutafuta muradari hapo bakafanya nini? Bana kukosa. Basha anza safari, basha toka kama Swisse kama wapi bazungu. Mebarakia zunguruka banakosa kwenye niko. Atanitafuta hapa na kumazabau, unakuta naye ashafanya nini? Asha nikosa. Na mwenye anajiamini gisi yeye atanitwanga. Ananikosa juu nilishimama pale na niko bie. Huko unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Tujikaze kwa utakatifu na kutoa ni utakatifu. Na Mungu akubariki. Simama, weka mikono wako juu.